Kila mwanadamu hupitia nyakati ambazo moyo wake hujaa hofu, mashaka na kukata tamaa kabisa. Kuna wakati changamoto za maisha zinaweza kumfanya mtu ahisi kana kwamba Mungu yuko mbali naye, lakini Biblia inatufundisha kuwa Mungu hajatuacha na kupitia maombi tunaweza kupata nguvu mpya na amani na ushindi. Leo nitakufundisha jinsi ya kuomba ambako kunaweza kuvunja hofu na hali ya kukata tamaa ndani yako. Tuende kujifunza. Na kama kabisa ni mgeni ndani ya channel ya Jehova Media TV Online, bonyeza kitu chekundu yani subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hongera sasa na umekuwa miongoni mwa familia ya Jehova Media TV Online. Tuende kujifunza namna ya kuomba ambako kunaweza kuvunja hofu ndani ya mtu. Kwanza tujiulize, hofu inatoka wapi na hofu ni kitu gani? Hofu ni hali ya ndani inayomfanya mtu kuishi katika maisha ya mashaka, wasiwasi na kutokuamini uweza wa Mungu. Biblia inasema kwenye Timotheo wa pili 1:7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo Mungu hakutuumba tuishi kwa hofu. Hofu inaweza kuletwa na changamoto za maisha, kushindwa au kukataliwa, matatizo ya kifedha, magonjwa, kukumbuka maumivu ya zamani, mashambulizi ya kiroho. Lakini Mungu anatupa roho ya nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu huwa anaachilia roho ya nguvu ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Na pia maombi hutusaidia kumkabidhi Mungu hofu zetu. Wakati tunapokuwa na hofu, hatupaswi kubeba mizigo yetu peke yetu. Tunapaswa kumpelekea Mungu kwa njia ya maombi. Unaposoma Wafilipi 4:6-7, anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote ikawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maombi unapokuwa ukiomba moja kwa moja yanakupatia nguvu, kwa kuwa amesema kwamba na haja zenu zijulikane mbele za Mungu, kwa kuwa Mungu wetu ataweza kutusaidia wakati ambapo tuna hofu. Kumbe maombi hayabadilishi tu mazingira yetu, bali kwanza huwa yanabadilisha mioyo yetu, na Mungu hutupa amani katika dhoruba. Mfano, Yesu alipokuwa katika mashua na wanafunzi wake wakati wa dhoruba, wanafunzi walipoingiwa na hofu, lakini Yesu aliamuru upepo na ule upepo ukawa umetulia. Kumbe kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako anakupatia ujasiri ambapo katika dhoruba bado yeye atasimama pamoja nawe. Kwenye ile Marko 4:39 anasema kwamba akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa ni shwari. Kumbe Mungu anaweza kutuliza dhoruba za maisha yetu. Kama aliweza kutuliza upepo, akituliza mawimbi ya bahari, je, si Mungu huyo huyo ambaye ataweza kukusaidia hata wakati wa dhoruba za maisha yako? Kwa kikubwa tu ni kumwamini Mungu kwenye maisha yako na kujua kwamba yeye pekee anaweza kukusaidia. Pia maombi ya kuvunja kukata tamaa kwenye maisha yetu ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Kumbe kukata tamaa ni hali ambayo mtu hupoteza tumaini na kuona kwamba hakuna njia ya kutoka, lakini Mungu wetu ni Mungu wa tumaini. Ndio maana kwenye Warumi 15:13 Biblia inatufundisha kwamba basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kumwamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Unapohisi umechoka, omba badala ya kukata tamaa. Na pia mshukuru Mungu badala ya kulalamika. Pia kumbuka ahadi zake badala ya kuangalia tatizo. Kwa unapopitia kwenye changamoto, usiangalie ile tatizo, bali angalia ahadi ya Mungu ambayo ameahidi kwenye maisha yako. Mara nyingi kwa kuangalia ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwenye maisha yetu, inatusogeza karibu zaidi kujua kile kitu ambacho Mungu ametuitia hicho katika utumishi wake. Ndio maana kipindi tunajifunza kwa Eliya, Eliya alifika mahali pa kukata tamaa kabisa na kuhisi kama kwamba anaenda kufa, lakini Mungu alimtembelea akampatia nguvu na kumwinua tena.
Kwa hiyo unapojisoma Wafalme wa Kwanza ile 19:7 anasema kwamba malaika wa Bwana akamrudia mara ya pili, akamgusa akasema, ondoka ule, kwa kuwa safari ni kubwa kwako. Kwa Mungu alitumia kunguru kumletea Eliya chakula. Kwa kipindi Eliya amekata tamaa kabisa, amechoka, amekaa chini ya mti, lakini Mungu akatuma kunguru akawa amemletea chakula. Kwa kuna wakati ambapo nafika huwezi kuona njia, umekata tamaa kabisa, unasema kwamba hapa hakuna mlango wa kutokea, lakini kwa kuwa Mungu anajua haja zetu na Mungu anajua tunayoyapitia, anakuletea tumaini na kukutia nguvu. Kwa hiyo tuende sasa kuangalia jinsi ya kuomba unapokuwa na hofu na kukata tamaa. Nisema kwamba nitakufundisha jinsi ya kuomba unapokuwa unahisi ndani yako kuna hofu na pia unahisi kukata tamaa kabisa. Unapokuwa unamwendea Mungu, unapokuwa na hofu, kitu cha kwanza mwambie Mungu hali yako, usifiche maumivu yako kwake. Ndio maana kwenye Zaburi 62:8 anasema kwamba enyi watu mtumaini yeye siku zote, mimieni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo jifunze kumimina moyo wako mbele za Bwana, kwa kuwa yeye ndiyo kimbilio letu. Ukiisha kumimina moyo wako mbele za Bwana, moja kwa moja atafanya kwa ukubwa ndani yako, na yeye atajidhihirisha kama Mungu kwenye maisha yako. Pia jambo la pili, tamka ahadi za Mungu. Lazima ujifunze ahadi za Mungu. Nimefundisha ahadi 10 za Mungu kwa waaminio. Kwa aheri ukajifunza ukajua ni ahadi zipi kwako, ili unapokuwa ukitamka ahadi za Mungu ujue zimesimama kwenye msingi gani. Kwa hiyo kumbuka nafasi yako kwa Mungu, yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kati ya ahadi ambazo nilifundisha kwamba ni kujua nafasi yako mbele za Mungu wewe ni nani. Na ukisha kuijua sasa utapata ujasiri wa kumwendea Mungu kwa wepesi zaidi. Katika Isaya 41:10 maandiko yanatufundisha kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono kwa mkono wangu kwa haki yangu. Kwa Mungu atakushika mkono, anakuambia usiogope, kwa kuwa anajua kwamba bila yeye hauwezi kufanya chochote. Kwa lazima ujue nafasi yako kwa Mungu ni ipi, ili uweze kuomba ahadi za Mungu katika ukamilifu. Pia omba kwa imani. Unapokuwa unaomba kwa imani, moja kwa moja amini kuwa Mungu anasikia kuomba kwako, na kwa kuwa amesema bila imani hatuwezi kumpendeza. Kwa hiyo unapomwendea kwa imani, moja kwa moja umempendeza Mungu. Kwa hiyo atafanya kwa ukubwa ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ndugu mpendwa, hofu na kukata tamaa si mwisho wa maisha yako. Mungu bado yuko kazini. Kila unapopiga magoti katika maombi, unampa Mungu nafasi ya kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo umtwike Bwana mizigo yako yote, naye Bwana hatakuacha, kwa kuwa atakuwa pamoja nawe siku zote. Kwa kumalizia, utasoma Zaburi ya 55:22 uone jinsi gani Mungu ambavyo yuko tayari kupokea shida zetu, kupokea hofu zetu, kupokea maisha yetu na kututia nguvu hata tunapopita katika nyakati ngumu. Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usikate tamaa kwenye hali ambayo unaipitia, jua kuwa Mungu yuko pamoja nawe. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ujumbe huu kwa mtu mmoja. Utakuwa umetangaza Injili pamoja nami. Tukutane tena kwenye somo linalofuata hapa ndani ya Jehova Media TV Online. Amen.